Kweli mimi kitu nailaani sana, kwa sababu unakuta nguvu kazi zinaharibika kwa sababu ya pombe, hususan hao wachukuzi wanaobeba mizigo, na kuna wakati wanakera mpaka abiria wanapofika kwenye magari kutafuta abiria. Mimi nina wito, naomba hata kama serikali kulikuwa na uwezekano walete baadhi ya maaskari ambao maaskari kanzu wafanye uchunguzi, mtu akikamatwa amekunywa pombe akamatwa awekwe ndani, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata mimi sipendezwi na hilo swala. Yote inatokana na hii masuala ya pombe, kwa sababu mtu akifikiria hana hela ya pombe anafikiria jinsi atakavyoiba ili akapate hela ya kunywa pombe. Naomba waache, kwa sababu yani nguvu kazi inaharibika, unakuta watu wamechoka, hawafanyi kazi vizuri, wote wamechoka.
Majina naitwa Rashid Hoza, jina la sanaa naitwa Bwanga. Mimi ni producer, nafanya music production katika studio za B-Boy Records. Napenda niwaase vijana wenzangu ambao muda wa mchana wanaotumia katika mambo ya kunywa mivinyo. Nikimaanisha mivinyo kwamba wanakunywa pombe wakati wa mchana. Wakati wa mchana sio wakati mzuri wa kunywa pombe. Kwa sababu gani? Ni muda wa kufanya kazi. Tunapoteza ngazi, tunapoteza nguvu kazi kubwa kwa vijana ambao mchana ukuta tayari ni ashalewa. Kwa hiyo huo muda wa kufanya kazi ataupata saa ngapi? Vile vile madhara ya pombe yanakusababishia mtu kama umekosa hela, hasa vijana wa stendi au sometimes bodaboda, siwasemi vibaya, lakini mtu ukikosa hela ya kwenda kupiga chochote kitu unakaba. Kwa hiyo na si vijana wenzangu ambao ni nguvu kazi, muda wa pombe ni muda ambao tayari ushafanya kazi zako umemaliza, kwa hiyo unaweza ukarelax ukapata mvinyo kidogo. Hilo swala ndio madhara hayo ambayo tunazungumzia kwamba inawezekana huyo kijana amelewa na wakati wa kazi, kwa hiyo akaleta vurugu na ndio maana akafanyaje, wakagombana. Wito wangu ni vijana waungane kwa pamoja, kama kuna wanaweza wakaweka vikundi, wakaenda halmashauri, wakaomba mikopo, vijana waweze kuanzisha miradi mbalimbali. Kuna miradi mingi tu kama Lushoto yetu hii hapa ni nzuri kwa ufugaji wa nyuki kwa sababu tuna misitu mingi. Kilimo, unaweza kuungana watu wakakodisha mashamba, wakaenda. Kwa mfano kuna kikundi kimoja cha Magamba ambacho kiliungana, kile kikundi kilichukua mkopo kisha kikaingia kikanunua mita za misitu kadhaa, wakakata mbao. Wale vijana wamejikwamua kiuchumi, lakini ni mikopo ya halmashauri.
Kwa majina naitwa Fadhili Salim Kigombola aka KGB, ni mwandishi wa nyimbo, ni rapper. Kwa uliloniuliza, ushauri wangu uko tofauti kidogo, kwa sababu vijana wanaweza sio na lawama za kutosha, ila serikali ndio ikawa na lawama za kutosha. Kwa sababu moja, pombe kama hizi za kwenye plastiki na chupa ni pombe ambazo zina madhara makubwa sana, lakini unakuta upatikanaji wake ni rahisi. Ukipita kwenye kila viduka, vigrocery unazikuta. So vijana wanaweza kawa hawawezi kujinasua kwenye huo mtego. Mimi nadhani serikali ingeangalia namna gani inaweza ikafanya. Sawa, ni biashara, wanalipa kodi, lakini mwisho wa siku hiyo future au vijana tunaoongelea iko mikononi mwa serikali, si ndio? Unaweza ukamwambia kijana asinywe pombe mchana, lakini ana uwezo wa kununua kichupa, amini kikopo cha pombe ile akakiweka mfukoni au akakiweka hata kwenye chupa ya maji, usijui kama anakunywa pombe. So sidhani kama vijana ni wakulaumiwa sana, kwa sababu kama hivi vitu vingekuwa havina huo urahisi wa kuvipata,